Mimi nilikuwa najua kila kitu wakati Diamondplatnumz anamuoa Zuchu, hatukuzidi 7. Yeah, hatukuzidi watu 7 kwenye kushuhudia tukio lile.
Kwa atakiwa mpige simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, anataka sio kumzalia Diamond, anataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi wameshaoana, wamefunga ndoa. This time ni kupambana na Zuchu aweze kupata mtoto. Na nimemfundisha, mimi na watoto wengi sana. Mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Na Diamondplatnumz sasa hivi ana watoto watatu. Na nimemfundisha Diamond namna ambavyo ya kutengeneza mazingira ya kupata mtoto mwingine wa kiume. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa Zuchu kuna vitu nimemfundisha namna ya kuvitengeneza, hasa wakiwa faraga. Atapata mtoto wa kiume Diamondplatnumz, mtoto huyu atazaliwa na Zuchu, wanapendana sana.
Sana.
Na mapenzi yao ni yani huwezi kuingilia.
Ile issue ya kusema talaka moja, talaka tatu vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Nataka kuwaonyesha kwamba Mange Kimambi kuna taarifa nazozipata ambazo ni zero. Watu wanampiga hela dada wa watu yuko Marekani ana haha kule, analipa bili, wanampiga hela, wanampa taarifa ambazo ni zero. Sijui kama unanielewa, taarifa ni za uongo. Na moja kati ya watu ambao Mange angekuwa anataka taarifa za Diamond za ukweli, mimi ningekuwa namuuzia, ningekaa na Diamond ambaye ndugu yangu Diamond, hii vipi niuze nipate walau angalau. Na negotiate na mzee wangu nimuuzie taarifa. Ningemuuzia zile picha za Zuchu na Diamondplatnumz zile ambazo ampiga Diamond amshika Zuchu kichwani siku ile. Nakumbuka Zuchu alilia sana, machozi aliloa pale karibia kwa Shehe Pote, aliloanisha vitu. Zile picha zote ambazo Diamondplatnumz alikuwa anapiga nilikuwa nazo. Video, nina video zingine kama Mange akitaka nitampa. Nina video zingine baada ya Shesa watoto kuzima kamera na kila kitu, mimi ndo nikaruhusiwa kuwasha simu. Simu ya Diamond nikawa na warekodi. Baada ya hapo nikajia drop. Vitu ninavyo, tuna vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama WCB niwaambieni tu ukweli. Sisi tunataka kuona mzee wetu akiwa na furaha.
Sahi. Sahi.
Tunataka kuona mzee wetu akiwa na amani ya moyo.
Sana.
Amani, nawaambieni hapa, nawaambieni siri, amani ya moyo ya Diamondplatnumz kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ni Zuchu.
Sahi.
Na nitawaambieni kwa nini ni Zuchu. Moja, Zuchu mnayemuona pale sio binti mapepe msaliti, limbukeni mluka huku na huku. Zuchu ni binti anatoka studio, katoka studio ameenda msikitini, katoka msikitini karudi nyumbani, kajifunika ushungi, amsubiri Diamond waje watafute watoto. Hakuna, sio mtu wanawake wengine wa kurukaruka mapaparu, mara anataka si hivi. Hana. Unamuona binti jinsi alivyo. Ni binti amefundwa, amefundishwa. Haya mambo mengine, migogoro, kugombana kwenye mapenzi na kila kitu, ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye mahusiano yoyote. Wanagombana mke wa shehe na mme wake ambaye ni shehe, wanagombana. Hivi migongano ndani ya nyumba lazima iwepo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye wanawake, mabinti wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 26, 87% ya mabinti wote Tanzania wanatamani kudeti na Diamondplatnumz. Kwa Zuchu competition yake ni zaidi ya wa mabinti zaidi ya 800,000 ambao wote wanavizia hapo hapo kwa Diamond. Kwa lazima awe na wivu na lazima kuna muda fulani Zuchu kama Zuchu anaona kabisa labda mzee wangu anaweza akayumbishwa na mahusiano, lakini Zuchu ni mwanamke bora wa Diamondplatnumz. Nimefanikisha, umefunga ndoa, sasa hivi naenda kufanikisha wapate mtoto. Zuchu atazaa mtoto wa kiume na Diamondplatnumz kabla ya 2027.
Watu saba ambao mlikuwepo, inadaiwa Mama Diamond.
Tuko hapa. Yeah.
Kauli yako ni ipi?
Kauli yangu lazima Watanzania wajue sisi tupo kama karibu kama familia, lakini by the way, mfano mimi siwezi kuacha tu kuzunguka na Baba Levo kuhakikisha tour yangu inaendaje, michakato yangu, sababu dakika za mwisho kinachotukutanisha sisi wote sehemu moja ni kazi. Kwa hiyo hata naamini hamna tajiri ambaye anampenda mfanyakazi wake ambaye hampi faida yoyote. Kwa hiyo si mimi nilikuwa katika kutafuta faida yangu, katika kupambania ndoto zangu, kwa kina Baba Levo huko tunatafuta tujue show tunafanya kwenye ukumbi gani, nani na nani tusupport. Kwa hiyo sikupata muda mrefu wa kuongea na Simba Kusema kwamba Simba sijui kaoa, mimi nimeona tu. Sababu hata mzee hapa katikati nimeona naye mara moja moja, kwa sababu mimi nimeomba tuseme kama likizo fupi tu ya kufuatilia swala langu.
Yeah.
Kwa sababu tuna mtindo wa kwenda ofisini mara kwa mara, kwa mzee mara kwa mara, tunapanga mipango, lakini sasa nikaomba nichukue muda huu mimi binafsi kuhakikisha timu yangu itaondokaje, italala wapi, nani atatusaidia. Ndio kama hivyo kuwatafuta kina Manda, sio rahisi kuwapata matajiri hao ndugu yangu. Mara wapo huku kufosiana michongo kama Baba Levo naye mara aende kwenye jimbo lake huko, mara sijui arudi, mara tuna safari London.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuona tu still imekuwa kama kitu fulani surprise.
Mheshimiwa mbunge.
Na uzuri wa Baba Levo yeye ndo anagombania ubunge, lakini yeye mwenyewe kajiimbia wimbo wa kampeni ndio yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo
Na wewe Baba Levo hukuwa na taarifa zozote za ndoa?
Mimi nilikuwa najua kila kitu wakati Diamondplatnumz anamuoa Zuchu, hatukuzidi 7.
Na wewe ulikuwepo?
Yeah, hatukuzidi watu 7 kwenye kushuhudia tukio lile.
kwa atakiwa mpigie simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, nataka sio kumzalia Diamond, nataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi